Tunakukaribisha jioni ya leo mtazamaji wa Hope Channel Kenya. Tunakuja kwako moja kwa moja kutoka studios zetu hapa Nairobi. Na jioni ya leo tunamtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekupa nafasi na pia ametupa nafasi ili tukaweze kuweza kuchambua ama kuchunguza Biblia. Na jioni ya leo tunakukaribisha wewe tukisema usiende mbali, ukae karibu, kwa sababu walimu wana maneno mazito sana leo ambayo Mwenyezi Mungu anataka kunena kwetu kupitia kwao. Na niwalete tu walimu kabla ya ombi, alafu wewe upate kusikia maneno haya. Kwanza nimlete mwalimu wetu Edwin Okoth. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Tuamini, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda kwa haki, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa upendo wako usio na kina uliokusababisha ukamtoa Kristo ili ya kwamba tukaweze kupatanishwa pamoja na wewe na tukaweze kuwa na amani pamoja na wanadamu wenzetu. Tubarikie katika kipindi kituanzapo hadi tamati. Kwa Yesu Kristo tuomba tukiamini.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu Edwin Okoth. Mwalimu, karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, karibu tuandamane pamoja katika mdahalo huu. Bwana akubariki.
Asante. Pia tunaye mwalimu wetu ambaye ni mpotevu, Mwalimu Titus Ongeri. Karibu mwalimu.
Hujambo mtazamaji, karibu tuweze kuelimishana kwa pamoja.
Mtazamaji, pia hapa tunaye pasta wetu, mchungaji wetu kutoka maeneo ya Kiganjo, Pastor JK, Pastor James Kimathi.
Ehe, mwenyewe.
Karibu mwalimu.
Asante. Naomba ni kusalimu mtazamaji, naomba uwe pamoja nasi tuweze kubarikiwa kwa lesson ya leo ambayo ni nzuri kabisa. Asante.
Mkalimani wetu wa ishara ni dada wetu Emma Kemunto. Walimu, na mimi ni mwalimu wako Peter Sitati. Walimu, leo tunajua tukisema kuna siku ilikuwa inaitwa Yom Kippur katika Agano la Kale. Yaani ilikuwa the Day of Atonement. Siku hiyo ndio ilikuwa wanatubia makosa ya nchi nzima. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7. Kumbuka sikukuu zote za Agano la Kale za Mwenyezi Mungu zilikuwa miezi miwili.
Bila shaka.
Mwezi wa kwanza ama mwezi wa 7. Tunaona katika siku hiyo ya Yom Kippur, ukisoma Leviticus 16 inaonyesha kwamba kuhani aliingia patakatifu mno.
23.
Sasa na mambo aliyofanya katika patakatifu mno yaliisha na Yesu msalabani, ambaye Yesu sasa akawa kipatanisho chetu kati yetu na Mungu.
Ya Mungu.
Kwa kuwa tangia mwanzo tulipofanya makosa kupitia kwa baba yetu Adamu, Mungu uhusiano wetu naye ukaharibika. Sasa ikawa kwamba sasa kuna hitaji mmoja aje katikati ili atuunganishe, kwa sababu uhusiano wetu umeenda one way, ile katika lugha ya mitaa.
Yeah.
Na ndipo Mwokozi wetu ambaye ni muumba wetu pia alipokutana na familia yetu ya kwanza akawaambia, kupitia kwa huyu mwanamke atakuja yule atakaye kuponda wewe shetani kichwa, naye utamponda kisigino, akiweka unabii wa kufa kwake msalabani. Sasa walimu, tunapofika hapa tumefika mahali ambapo najua katika kitabu cha ya Waefeso Paulo anaandikia kanisa la Efeso, na Waefeso wenyewe ni Wayunani, na pia neno hili Efeso pia lisimamia kanisa la kwanza katika makanisa 7. Lakini pakubwa tuelewe kwamba Paulo anaandikia watu ambao hawakuwa asilia wa Wayahudi, ambao walikuwa nje ya himaya ya Wayahudi. Ndiye anaanza, lakini anaanza na sifa kwa watu ambao hata hawakuwa Wayahudi. Alafu pia tunapoingia katika 2 sasa anaanza kusema maneno kwamba nyinyi mlikuwa waafu, nyinyi wa Efeso, katika dhambi na makosa yenu. Sasa walimu, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea kati ya watu hawa ambao Wayahudi walikuwa wamewaweka nje wakiwa ni watu hawafai, ambao Wayahudi walikuwa unajua wakiona wewe si Myahudi ulikuwa hufai hata hukumu. Na hata katika hekalu kulikuwa na sehemu ya Wayahudi na hao wengine na others. Sasa ikawa kwamba Yesu alipokufa msalabani kuna kitu kimebadilika. Hiyo ndio kazi yenu siku ya leo walimu, kwamba hilo badiliko ndilo tunataka tujue.
Naam.
Mwalimu, pengine katika utangulizi.
Yeah, na nafikiri hata umeweka sawa sana, lakini twende tu mara moja.
Ndio.
Somo letu la kwanza linaanza na maneno ya kimombo kimombo.
Horizontal ni hii, alafu vertical.
Ni hii vertical.
Mlalo.
So ni ile sasa hiyo unasema tutoe, ni kutoa tafsiri ya msalaba.
Kweli.
Na nafikiri ni vizuri pia tuweke wazi leo kwa mtazamaji, msalaba ile unaonanga ikiwa hivi inamaanisha nini? Manake kuna hiyo kasumba, wengi wameanza kukondemu hiyo msalaba. Msalaba ni mbaya. Wacha niwaambie, kama kuna mahali ambapo tuko na ushindi sisi tunakimbilia kila wakati ni msalaba. Na nafikiri leo ndio tunafaa tuelewe msalaba ulileta suluhu gani, kila mwalimu amejaribu kuzungumzia.
Msalaba.
Katika Israeli, Agano la Kale, kulikuwa na zile zinaitwa kuta. Manake Waisraeli vile ulikuwa unasema waliamini uokovu na huyu Mungu wa mbinguni Yehova.
Ni wao.
Hakuna mtu hata kumtaja mwingine. In fact hata wao hawakuwa wanamtaja.
Ni privatized.
Unaona?
Jina halitajwi.
Alitaji. Sasa kama wao hamtaji, wewe hawaexpect hata kufikiria ufikirie. Lakini hii yote kulikuwa na kuta zile tunaita kuta za kitamaduni, kuta za kiroho tunaziita spiritual barriers, kuna zile za kisiasa na zingine nyingi.
Aha.
Lakini niseme kwamba msalaba leo mtazamaji ukiangalia msalaba vile uko hivi, Yesu alipokuja akafa pale msalabani, vile alikufa hivyo, ilikuwa makusudi na ilikuwa na maana yake ya kiroho kwamba yeye pande hii aweze kuchukua ile tulikosana na Mungu, alete uungu hapa. Akishauleta hapa kwangu na wewe, sasa na sisi tuweze kueneza kwa wale wengine. So vile vikwazo na zile kuta ambazo zilikuwa zimewekwa na Wayahudi zililipuliwa na msalaba. Unaona? Sasa Wayahudi na ni mpaka Waefeso na sisi leo hapa Wajaluo, Waluya, Wameru, Wakisii, wale Waganda, sisi zote sasa hakuna sasa vile viambasa ama zile kuta, sisi zote tumeletwa hapa na Yesu Kristo.
Taja haleluya, usisahau. Asante. Mwalimu Tito, tusomee Waefeso 2 mstari wa kwanza wa pili, alafu uruke uanze 11.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Ndio. Aha.
Aya ya 11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono.
Ndio. Tahiriwa. Ndio. Endelea. Hiyo 12 umaliza.
Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, kwa wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Ndio. Ndio. Aha. Mwalimu, mlikuwa wafu kwa ajili ya dhambi na makosa yenu, chini ya ule mungu wa dunia hii.
Naam. Naam.
Alafu hapo mbele inaonyesha kwamba watu hawa walikuwa hawana tumaini, hawana nini.
Naam.
Mwalimu, tupe hii condition. Unajua hata sisi tulikuwa hapo hapo Yeah.
Kabisa. Kwanza Waefeso, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19, mahali Paulo anakutana ana kwa ana na Waefeso.
Na wao.
Kwanza aliona ni watunga mashairi, ni watu walikuwa wasomi. Na Paulo anapowaandikia mambo haya ako kule jela.
Ndio.
Na sasa mbona tunaweza anza kuuliza, mbona Mungu mwenyewe aliruhusu Paulo aweze kuandikia akiwa jela, asije ana kwa ana? Unajua pia ni hekima ya Mungu ambayo mambo fulani unaweza kuelewa ni kwa nini. Lakini wacha tuweze kuangalia kitabu cha Wakorintho wa pili 10. Kitabu cha
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 10:9 inasema hivi, acha nipate niweze kuisoma.
Ndio.
Mbona Mungu akaruhusu haya mambo yakawa? Kwanza acha nisome nipate, inasema hivi: nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu. Maana wasema nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si kitu. Hii ni barua kwa Wakorintho. Wenyewe walikuwa wanasema huyu jamaa hakuwa akiongea ni kama hata hawezi ita mwito ukakuja. Lakini akiandika wanasema maneno yake ni makali. Kwa hivyo naona kwamba Mungu aliruhusu huyu Paulo aandika kutoka jela, Barua hii anayoiandika kwanza, unapoanza, kwa sababu kwanza walikuwa ni watu wasomi, alafu ni watu watunga mashairi. Kwa hivyo Paulo anapoandika yeye mwenyewe akiwa msomi, na barua yenyewe anaiandika kimashairi. Kwanza aya kwanza anaanza kuandikia kwanza mulikuwa wafu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Walikuwa wanaabudu miungu Artemi wa Efeso ambao alikuwa anaita ni mungu mkuu wa Artemi. Kwa hivyo Paulo alipoangalia tabia zao aliona ni watu ambao wako na uungu, ila ni Mungu ambaye sio Mungu.
Kweli.
Unaona? Lakini Paulo sasa anapojua ni wasomi, sasa anaandikia na Mungu anaruhusu aweze kuandikia kwa nyaraka, wanajua kwamba, alafu anaandikia kimashairi. Ndio unaona aya 11 anaambia kumbukeni. Lakini aya ya kwanza na ya pili amewaambia hali yao ya kwanza. Pili anarudia ni kama kukariri kimashairi kwamba kumbukeni ninyi wenyewe kwamba mlikuwa hamna Mungu. Alafu ni watu ambao Waefeso inaonekana vile vile ni watu walikuwa wangwana, ambao ni wazuri, ambao waliitikia mwito. Na Paulo kama mlezi anawaandikia ujumbe ya kuambia kwamba hamkuwa na Mungu duniani, lakini sasa kupitia Kristo Yesu vile viambaza vimebomolewa.
Aha. Wow, mwalimu naona unaleta joto kwa baridi. Kuna kabaridi hii Nairobi. Tunaomba joto kidogo.
Naam.
Sasa mwalimu Edwin, tunaona kwamba inapofika mstari wa 13 inasema lakini sasa.
Naam.
Endelea mwalimu.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenganisha.
Ndio.
Mwalimu, ifahamike bayana ya kwamba wana wa Israeli walimiliki Mungu.
Kweli.
Katika ile lugha nitumie lugha hii ya Kizungu, exclusively,
Mungu ako privatized.
ya kwamba barabara tumeona pia zimesemekana ni private roads.
Ni wao.
Kwa hiyo unapopitia pale you can be prosecuted. Wana wa Israeli katika mila na katika tamaduni zao, Mungu unaposoma anaambia Bwana kwamba mimi sio kuwachagua kwa kuwa ninyi mlikuwa wengi. Isitoshe mlikuwa wachache zaidi. Lakini ni Kumbukumbu 7.
Kumbukumbu 7:7.
Lakini niliwachagua kwa sababu niliwapenda. Kwa makusudi gani? Ili ya kwamba niweze kuwafanya mfano kwa mataifa mengine. Kitabu cha Isaya, ili ya kwamba mataifa waje kuulizia imani yenu.
Yenu.
Kwa hiyo Mungu alitengeneza a model ili ya kwamba kupitia kwao tuweze kuuliza imani iliyoko ndani yao, wakapate kuwa ni mfano kwetu.
Kweli.
Lakini wao wakajiona ni watu teule, wakataka hata wasitangamane na mataifa mengine, wasije wakatiwa unajisi. Kwa sababu hii wakamiliki dini pamoja na uungu exclusively. Sababu hii sasa wakatengeneza viambaza ambapo mwalimu amekuja kuzungumzia. Kwa masuala ya kiroho, ninyi ni watu wa mataifa. Kwa masuala mengine hata ndoa, ninyi ni watu msiotahiriwa. Tunaangalia kisa cha wana wa
Shekem.
Shekem na wanawe Yakobo. Kwa hiyo hatimaye ikawa sasa Mungu wao yuko exclusive kwao, hawa wengine hawawezi kufaidi. Nitumie mfano, Yesu anasema kwamba anapokutana yule mwanamke anasema, Bwana, si hata mbwa anakula kutoka kwenye makombo yalianguka kwenye meza ya Bwana wao.
Meza.
Ninyi mko nayo mmetosheka, lakini sisi tunahitaji. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Kristo sasa anakuja, na kwa kifo chake anapokufa msalabani, mwalimu, tunaona pazia katika hekalu inapasuka vipande viwili.
Napasuka.
Alafu hatimaye hata anapokuja kumwita Paulo anasema kwamba nimemuita nimfanye mtume kwa ajili ya kina nani?
Ya mataifa.
Ya watu wa mataifa. Kumbe mpango wa Mungu tangia mwanzo watu wa mataifa walikuwepo, ila wakati mwafaka wa kuwafikia ni mpaka Wayahudi walipoikataa neema yake.
Mwalimu JK, sisi zama hizi Mungu alitutoa wapi? Na je, ni vizuri tukumbuke tulikotoka?
Na nafikiri ni muhimu sana. Manake kile kilifanya wana wa Israeli hata wakajikwaa jangwani hawakufika Kanani, shida moja, kuna vitabu vinasema hawakukumbuka mahali Mungu alipowatoa. Na nafikiri kuna sababu kubwa.
Sisi ambao tumejipata, wacha tuzungumzie sana sana wa Kristo, the Christian family. Ni vizuri sana kujua mahali Mungu ametutoa.
Amekutoa.
One, ndio tukuje hata tuwe vile tumekaa na nini na nini, tukumbuke ni neema. Tumetoka kama vile ambavyo ametusomea hapa. Hata wengine wetu nafikiri tulikuwa wabaya hata kuliko Waefeso. Wengine tungerudishwa nyuma hivi, mababu zetu kama watano hivi, ungekuta ile ramli wanapiga na nini hivi, wana nini hivi, wachawi wale ndani. Ni vizuri kukumbuka ndio unaheshimu hii neema, na pia sasa uweze kuwa kivutio cha wengi kwenye msalaba.
Tuwe mshangao.
Mwalimu, unajua unanikumbusha kitu. Kuna mtu juzi aliniambia kwamba mbona nyinyi watu mliotoka nje ya SDA mkikuja, nyinyi ndio mnakaa mnahubiri sana na nyinyi ndio mnakaa mko na ile zeal, mko na ule mvuto wa kutaka kuhubiri zaidi.
You see, ukiokolewa kwa moto na ukute mtu hajawahi ingia kwa moto, hamwezi kuwa tofauti.
Huwezi kuwa sawa.
Umujibu hivyo tu. Hata Yesu wakati yule kuna yule mwanamke alienda kumtawadha miguu, nakumbuka
Maria
Maria.
pale kwa Simon. Yesu alisema the same hiyo swali anakuuliza. Na watu walileta shinda pale.
aliyesamehewa dhambi nyingi.
Hey, mbona sasa hata wewe unaoshwa na huyo? Akasema, no, no, no. Aliyesamehewa pakubwa anapenda
Anapenda zaidi.
Anajua.
zaidi. Lakini mtu hajasamehewa na sorry, sisemi wale ambao tumewakuta hawaelewi, lakini wanaelewa, ni vile hatuwezi fanana.
Mwalimu, kuna uzoefu Walawi 10:10. Unaweza kaishi katika mazingira fulani mpaka tofauti haipo.
Kweli.
Unaanza kusema moto pia ni moto tu. Utakuja kukutana na
Lucky striker.
moto ni moto tu, haina tofauti. Hii ya hekalu na ile ya nje si ni moto, kwani si yote inakuwa.
Mwalimu Tito, unajua Biblia inatuambia kwamba kuna upatanisho ulitokea.
Naam.
Pengine utueleze juu yake mwalimu.
Asante. Kwanza unajua upatanisho, mwalimu aliongea kitu hapo. Unajua hawa Wayahudi walimiliki Mungu ni kama ni Mungu wa taifa. Lakini vile vile si makosa yao. Unajua vile vile Mungu walikosa kumuelewa Mungu kwa sababu Mungu vile vile akianza kujifunua, alianza kujifunua ni kama Mungu wa familia. Alafu kisha ikawa ni Mungu wa taifa.
Kweli.
Sasa wale pasipo na kumuelewa Mungu wakakwama na utaifa wao. Lakini ukisoma Isaya 54 aya 5 inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Kwa hivyo walikosa kuelewa hii aya, maana walikuwa nayo. Walihifadhi Biblia lakini wakasahau mafungu mengine, kwamba Mungu alistahili kuwa Mungu wa dunia yote. Kwa hivyo wasingekubali kuweza kuwafungia wale ambao wasiokuwa Wayahudi. Lakini sasa swali ambao umeuliza, huu upatanisho unatuhusu vipi? Kwanza upatanisho, sisi ndio tulikosa, wanadamu ndio walikosa, lakini aliyekuja kupatanisha ni aliyekosewa.
Kweli.
Mungu ndiye alikuja kuuliza Adamu uko wapi? Na ndio imekuwa mtindo kwa yule ambaye amepatanishwa. Ukisoma Wakorintho wa pili 5:17, tuweza kuangalia hapo kidogo, kisha itakuwa ni aula
5:17. Aya inayopenda sana.
5:10 kabisa.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama
Ndio.
Tazama.
yamekuwa mapya.
Endelea.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye aliyetupa huduma ya upatanisho.
Yatokana.
Nasubiri hapo. Kwanza, kwa sababu tumepatanishwa na anayetupatanisha ni yule asiye na hatia.
Ni Mungu.
Kweli.
Ndiyo.
Na Timotheo wa kwanza 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi
Kati ya Mungu
Ni mmoja.
kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu
na
Mwanadamu
Kristo
mwanadamu Kristo Yesu.
Yesu.
Yesu. Kwa hivyo upatanisho unakuja kunapokuwa na mpatanishi. Sasa kuna Mungu aliyekosewa na mwanadamu aliyekosa. Na mpatanishi hakuji kuleta maoni yake, anakaa kati ya watu wawili waliokosana. Kwa hivyo ni aliyekosewa anasema niambie huyu nini, na huyu anasema hapana, muambie hivi. Kwa hivyo napata na sasa, kwa sababu tumepatanishwa sisi nasi tumepatiwa huduma ya upatanisho.
Ya upatanisho.
Kwa hivyo na huduma hiyo upatanisho inakuja aje? Kwanza kama tumemkubali huyu Kristo, Ambao uhusiano wa wima uko sawa. Kwa hivyo ni sisi tujenge uhusiano wa mlalo. Na uhusiano huu unakuja aje? Sababu Mungu ndiye alikuja yeye
Umesema mwalimu uhusiano wa wima, yani
wa wima
Vertical.
vertical. Unajua usiposema haya maneno kuna marafiki zangu hawataelewa unasema nini.
vertical. Naam. Pia tunajenga Kiswahili. Kwa hivyo uhusiano wa wima unapokuwa sawa, na tumepatiwa mfano kwamba Kristo yeye ndiye alikuja.
Kiswahili kitukuzwe.
Na ukisoma Mathayo 5:23 nasema, na ndugu yako akikukosa, si wewe umemkosea, yeye.
Ikosa neno. Hiyo aya mwalimu nilitamani isomwe.
Naam.
Mathayo
Amina.
Mathayo 18 anza 15.
18 15.
18:15 na kuna 5:23.
Nilitamani hiyo isomwe.
Acha nisome maana iko hapa, tusome.
5:23 ama?
No,
15.
Anza na hiyo.
15.
18 15.
Mathayo.
5:23 pia ni nzuri.
Sawa, nipo 5. Lakini sorry, 20 ngapi?
23 nafikiri. Kama ni 28.
Aha, 28.
Ama kama 18 15.
Acha asome 18 15.
Naam.
18 15.
18 15 inasoma, na ndugu yako akiukosa, enenda kwake ukamuonye, wewe na yeye peke yake.
Hata wachie hapo.
Akikusikia
Hata wachie hapo. Cha msingi ni kwamba wewe ambao umekosewa,
Yaani hapo sasa
umekosewa.
wewe ambao umekosewa, enda useme pole.
kama vile Kristo.
Kama vile Kristo, kwa sababu wewe umeokolewa, umepewa neema, ulipata upatanisho bila kugharamia. Wewe ndio ulikosa, ukaonyesha upendo, mpatanishi ukapewa bure, na aliyekosea ndiye akafanya mpango muweze kupatana.
Kweli.
Kwa hivyo wewe ambao umeonja uhusiano wa wima, kwa hivyo wewe vile vile unapokosewa kama Mkristo, fanya hivi, enda ukafanya upatanisho, kwa sababu tumepewa huduma ya upatanisho.
Mwalimu Edwin, masomo ambayo tunapata hapa yanatusaidia vipi sisi kanisa la leo?
Naam. Asante. Mwalimu amezungumza vizuri Mwalimu Tito ya kwamba sisi ambao tumefaidi na upatanisho huu wa wima, ya kwamba sisi kwa muktadha wa kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na hata wa pili, ya kwamba dhambi imetengeneza mwanya baina yetu na Mungu.
Kweli.
Kristo akaja kutengeneza daraja ya kuvukia ili ya kwamba tu sisi wenye dhambi tukamfikie huyu Mungu aliye mkamilifu. Mwalimu, niruhusu nisome kitabu cha Yakobo, Yakobo 5 mstari wake wa 16.
Ndio.
Pale pana jambo ambalo linaleta upatanisho hii ambao mwalimu anataja.
5:16.
Aha.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Aha.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Asante. Angalia. Hapa kuna ungamo letu sisi kwa sisi.
Kwa sisi.
Ina maana ya kwamba hiyo ambayo tumezungumzia ya wima imekwisha kutokea. Na kwa sababu hiyo Mungu anaelewa fika ya kwamba miongoni mwetu yapo mambo yanayotufanya tukwazane. Kitabu cha Luka 17:2 inasema kwamba vikwazo lazima vitakuwepo tu miongoni mwenu. Na anasisitiza kwamba yule ambaye sasa atafanya aliye mdogo katika hawa kujikwaza, basi ni bora afungiwe jiwe la kusaga shingoni, atumbukizwe baharini.
Je, shingo.
Anachozungumzia hapa ni kwamba wenyewe kwa wenyewe tu wana wa nuru, tumeitwa kutoka gizani. Na sasa kama tumeitwa kutoka gizani, inatupasa kuwa na uwiano baina ya mmoja kwa mwingine. Kwa sababu gani? Tumefaidi na hiyo neema. Baada ya kwamba tumefaidi na neema, sasa ule ukuta ama vile viambaza ambavyo vimezungumziwa pale, sasa viambaza hivi lazima vianguke. Kwa sababu gani? Mimi nimemwegemea Kristo kwa mkono wa kulia, wewe ukamwegemea kwa mkono wa kushoto. Anachokuambia wewe uliye kwenye mkono wa kushoto, Kristo akiwa mmoja ataniambia vile kavile. Na anatamatisha kwa kusema ya kwamba ulimwengu utajua ya kwamba ninyi ni watu wangu mkifanya nini? Mkipendana. Upendo usamehe dhambi, upendo utaka maridhiano.
Mwalimu, hapo hapo tu hatuendi mbali sana. Kuna uadui kati ya Wakristo katika kanisa la kweli na kuna uadui tena kati ya Wakristo kanisa la kweli na makanisa.
Miongoni mwao
Unanielewa?
Yeah.
Sasa mwalimu, tunataka suluhu ya mambo haya yote, na kuna watu hata katika kanisa la kweli ambao wanasema Tito hapana.
Hatuwezi patana.
damu yake na yangu.
Okay. Wacha tuanze.
Sisi kanisa la kweli na wale wengine. Tuseme hivyo. Mfano, kuna vitu ambavyo vinaweza kutuzuia tusipeleke hii injili ya msalaba kwa watu. Mfano, tukiwa na ile kiburi ya Wayahudi. Mfano, kuna wale ambao wako na ubatizo wa kweli na wanaamini ni ukweli. Kuna kajaribu sana kanaweza kuja ujaribiwe kukejeli wale wengine na kuwa classify au yao imeisha.
Kweli. Wamepotea.
Lakini kumbuka msalaba bado umesimama, uko wima, na
Amina.
Na mlalo.
alisema ya mlalo ndio horizontal.
Yeah.
Wakati wote unajaribiwa kuona wewe ndio unatunza amri kuliko wale wengine, simama, I mean, kumbuka kuna msalaba. Hii ingine sasa, hii kanisa lenyewe tuko sasa. Ukitaka kujua stati hujafika kwa msalaba, ni wakati ambapo vile ametusomea wewe hauwezi enda kwa mtu mwingine kutafuta kupatana. Kama kuna mzee wa kanisa mko naye hapo na unasema huyu siwezi ongea na yeye, mimi na yeye
Tulimalizana.
tulimalizana, wewe bado msalabani hujafika. Kama ukitaka kujua umefika msalabani na Yesu ni mmoja wapo wa maisha yako, ni mpaka uweze kuwa na hiyo ni ya kusamehe na kutafuta upatanishi.
Upatanisho.
Hauwezi kukaa na wewe ni mke na mume, mnakaa kwa nyumba wiki moja mzungumziane. Nyinyi ni TV tu,
Mko nil by mouth.
mnatumiana mpaka message na mtaenda kuimba kanisani kesho.
Na watoto.
Chakula imeiva.
Hiyo nyumba hakuna msalaba. So hivyo na sisi kuna vitu vidogo vidogo tuko navyo pale, pengine ulikuwa uchaguliwe wakati ule au kuchaguliwa mse fulani ndio unaona ndio itilafu. Hiyo vitu pia tunaviambaza kule kanisani.
Unaambia nomination committee muangalie vizuri.
Ni mpaka turuhusu msalaba uingie pale. Na kanisa letu liko na mkusanyiko wa makabila. Sasa kama vile siasa imeshika moto, enda kuna watu walende wana ile mipaka.
Na tamaduni. Aha.
Kabila lenu ndio linasumbua kabila. Wacha nikwambie, sisi watu wa msalaba hatuna kitu kama hiyo.
Amen.
Amina.
Hiyo kitu tuachie wale ambao wanarusha, no, tuachie wale wengine huko huko. Sawa.
Na kuna watu mwalimu wanasema, unajua katika kanisa unakuta pia watu wako na ile tunaita
Tuweke
Tabaka.
class, tabaka.
ile tabaka, na especially mjini na especially watu wamesoma, niliona sana. Na ni vile kanisa yetu, mimi kama mchungaji ningependekeza, lakini niliona makanisa mengi iwezekani. Ile ukitaka kujua classes especially kwa kanisa letu ziko, enda wakati wa lunch hour. Tumehubiriwa na mbili moja, injili moja, lakini tukitoka nje kuna mtu unasalimia, unaona ni kama anakuona wewe ni wa kutoka Venus, yeye ni wa kutoka Jupiter. Kwa sababu ya classes, akikuangalia anakuclassify. Yeye unaona kuna madoctors, nimewahi ingia hiyo makanisa na nikawa hata mchungaji.
Yeah.
Hawa ni doctors, hawa ni walimu, yani walimu hawezi fikia madoctors. Na ile
Kuna mahali polisi wanatajwa kwa hiyo kanisa.
wako hata niko nayo. So ile yote tukishajua msalaba, msalaba tulisema unatukusanya zizi zote na tunakuwa kitu kimoja. Kumbuka kuna lesson tulizungumzia hapa, the house, the dwelling house of God. Ile nyumba sasa ya Mungu, hiyo ndio sisi zote tunakuja, mambo ya elimu, mambo ya class, mambo ya cultural, mambo ya sijui ulisomea wapi, inaisha zizi zote.
Group of schools.
Ndio hiyo mandugu katika Kristo.
Tunakuwa mandugu katika Yesu.
Sasa ndio hata kusameana kutakuwa rahisi sana.
Amen.
Wow. Sitaki kuongeza kitu kwa maneno ya pastor. Nataka tuende mapumziko ili tukirudi tukaweze kuchanganua mambo mengine, na pia tukirudi tunakukubali ukatupigie simu ama ututumie ujumbe mfupi. Kumbuka tuko YouTube live, na pia unaweza enda kwa browser ya kawaida ukaweka hck.co.ke alafu uchague watch, utatupata pale. Nafikiri mambo yaliyosemwa hapa ni mazito, na ingekuwa vizuri sisi Wakristo ambao Mwenyezi Mungu ametayarishia neno hili tuyazingatie. Usiende mbali, lakini tunaomba Mungu aendelee kukubariki unapotizama runinga hii.
Yesu alivyoingia moyoni, maisha yangu amebadili, mausia yake kwangu napenda, mikononi mwake niko salama. Nina habari kuhusu Yesu alivyoingia moyoni, maisha yangu amebadili, mausia yake kwangu napenda, mikononi mwake niko salama. Kwa sauti mimi ninashuhudia nguvu yako Mungu inayo.
Mtazamaji, tunakukaribisha tena na tumekuja katika sehemu ya mwisho hii ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia kutoka hapa Hope Channel Kenya katika studio zetu hapa Nairobi. Na tulikuwa tumekueleza kwamba tutakaporudi kutoka mapumziko una uhuru wa kutupigia simu. Na pia unaweza tuma ujumbe mfupi, na ukipiga simu maombi yetu tu ni usonge mbali na runinga kidogo. Na pia ukipiga simu unaweza uliza swali ama unaweza changia. Na mchango ni mfupi, ile tunaita enda to the point. Asante walimu, tunapongojea simu ukisoma katika Efeso 2:17-18, Mwalimu Tito 2:17-18.
Efeso.
Inasoma, akaja akahubiri amani kwenu mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Ndio.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja.
Sasa swali nauliza, unasikia anasema ya kumkaribia Baba katika roho moja. Sasa anasema alikuja ni mhubiri wa amani.
Ndio.
Swali tu pengine nijiulize, hata ukisoma nafikiri kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6 nasema mfalme wa amani.
Ndio.
Sasa swali nauliza mwalimu, huyo huyo Yesu pia mahali alikuwa anahubiri hakukuwa kunapatikana amani. Akishaongea ile inaitwa turmoil kwa kizungu. Sasa tutaambatanisha vipi aya hizi mbili anaposema kumbe alikuwa mhubiri wa amani?
Nafikiri ndugu mtazamaji, eleweke bayana. Kitabu ulichonukuu cha Isaya 9 mstari wake wa 6, tunapozungumza kuhusu mfalme wa amani, Mungu pamoja nasi, katika ile sura ya 7 mstari wake wa 14. Kristo anapokuja ulimwenguni anakuja na amani ambayo ipo tofauti na ulimwengu unavyofahamu. Kwa sababu Myahudi katika hali yake ya kawaida alikuwa hajioni kama ni mtu aliyepungukiwa kitu. Na kwa sababu hiyo wokovu basi ni wengine wangestahili kutafuta wokovu, maana mimi kama Myahudi mwanaume niko sawa.
Kweli.
Kasumba hii ndio inakuja kumtatiza Nikodemasi, ndio maana anakuja katika giza. Kwa sababu akijiangalia ndani kuna tatizo, ila hali akiwa machoni pa watu lazima aonekane yuko nini? Yuko sawa. Kwa hiyo mbele ya watu Nikodemo alionekana ana amani, lakini akiwa peke yake anajua ana shida, atapata kwa Kristo peke yake. Mbona Kristo azungumze kuhusu amani ambayo inaleta furugu? Kitabu cha Mathayo 10 anasema, Bwana, mimi si kuja kuleta amani, ila nimekuja kuleta vita. Adui wake mtu atakuwa ni watu wake wa nyumbani. Kwa sababu gani? Ili tuelewe hili, Wafilipi 2 kwanza sasa katika mstari wake wa 5. Kumbe kuna nia tofauti ambayo lazima iwe ndani yetu ndo tuweze kuwa na amani ambayo ulimwengu hauwezi kufahamu, because it is strange to them.
Aha. Aha.
Amani kipengele cha kwanza ambayo inakuja baada ya kupatanishwa na mbingu. Maana Adamu mwanzoni alikuwa anamkimbia Mungu. Baada ya upatanisho sasa anaweza kajibu kama Isaya, nipo Bwana nitume.
Nitume.
Alafu sasa hii amani ya Kristo ambayo inaleta shida ni wakati ambapo imekuja swala la imani, itikadi zako, tamaduni zako, elimu yako na matarajio yako yanakuwa kinyume na imani nilionayo. Sasa upango unaingia pale.
Mwalimu Pastor, kwa kuongezee, alafu pia pengine utueleze kwamba sisi pia tunaweza kuwa vipi wahubiri wa amani.
Ya, na nafikiri ukishapatana na Yesu Kristo, Yesu tunasema kile kitu chote alichokuja nacho, tunasema na kimombo he is contagious. Kwa hivyo ukimkubali yeye anaambukiza.
Anaambukiza.
Kama umemkubali vile ambavyo yeye ni mhubiri wa amani, mahali popote utakuwa mhubiri wa amani. Ndio Mathayo ni 5:9 na ninasema heri wale wenye amani.
Upatanishi,
Ama usome pale ndio heri wapatanishi, usikie pale manake
Ele wapatanishi.
kwa kuwa wataitwa watoto wa Mungu.
5:9.
5:9.
5:9.
Ni heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Unaona? Sasa sisi Yesu si ni mwana wa Mungu. Sisi tukishamkubali ni mpaka tuendeleze hiyo kupatanisha watu. Pasije pakapatokea nyumbani kwenu, kule kwenu vijijini, mahali mnakaa kazini, pale kazini kutokea watu hawaelewani na wewe uko pale na unasema unamwamini Yesu Kristo. Bila Yesu alikuwa mpatanishi Na sisi tunafaa tu wapatanishi hivyo. Yohana 14:27 inasema hivyo. Amani yangu nawapa na si kama vile ulimwengu
Ulimwengu.
Ulimwengu wapavyo.
wapavyo mimi. Kwa hivyo vile watu wanatafuta kama hapa Kenya, saizi kuna vurugu kidogo, lakini nashukuru Mungu imeenda chini. Vile ulimwengu unajaribu, President Ruto akitafuta amani anatuma watu wenye kofia na miti ili amani ipatikane. Hiyo ni vile ulimwengu unatafutanga amani. Sisi tunafaa twende vile Yesu alivyo anaenda, hakuna fujo. Hata kama ni kwa church board kunatokea kama saizi watu wanadiscuss vitu ya makambi. Tafadhali wewe ukiwa pale kuwa mpatanishi, tafuta amani. Na niseme hivi, hata wakati tunafundisha vitu tunaenda kufundisha kwa makambi, walimu wa makambi nafikiri mnanitusikiza hapa.
Tuko hapa.
Kila kitu enda jaribu kusimamisha Yesu Kristo.
Amina.
Hata kama ni afya, tunajua tunavunja afya ni sawa, lakini ukileta wacha tuone msalaba.
Kristo.
Kama ni unabii, yenyewe tuko siku za mwisho na hatujakataa. Na mambo inatimia.
Kristo asimame.
Pamoja na hiyo mambo ya siku za mwisho utatuambia tuone amani ya Yesu Kristo itawale.
Msalaba bado.
Wow. Mwalimu Tito, bado tunangoja simu.
Naam.
Kanisa, hekalu takatifu.
Ndio.
Sijui unajua zama hizi, sijui kama tunaweza sema hivyo. Najua wengi hawangeingia wakati ule wa kwa sababu hekalu lilikuwa kuna vile limezuia.
Naam.
Na kanisa unajua maana yake ni mkusanyiko wa watu ambao wamemkubali Kristo.
Naam.
Nafikiri tuambatanishie mambo haya mwalimu.
Asante. Kwanza hekalu hilo ambalo lilikuwa limetengenezwa wakati huo, kwanza yale mawe ambayo yalitengenezewa yale hekalu, kwanza unajua yalikuwa yanachimbwa jinsi yalivyo, hakuna kuguswa, yanakuja yanajenga hivyo hivyo.
Hakuna kuguswa.
Kwa hivyo nasi vile vile Yesu ameleta ule upatanisho, na kwa sababu ametuletea ule upatanisho, watu ambao hatukuwa na Mungu sasa tuna Mungu. Ile ruhusa ambao Wayahudi hawalinyima watu wa mataifa, leo hii hiyo ruhusa hatuhitaji, kwa sababu sisi.
Mwalimu, nikubali nichukue simu.
Naam, naam, naam.
Hello, Hope Channel Kenya.
Habari.
Salama kabisa.
Mimi naitwa John.
Unaitwa nani?
John.
John.
Jones. Unapiga kutoka wapi?
Niko tu hapa Jabini.
Njabini. Njabini ni Nyandarua.
Sasa nilikuwa nauliza swali hili.
Endelea.
Tunaongea juu ya upatanisho. Sasa nilikuwa nauliza Wayahudi katika hii sehemu ya upatanisho wana sehemu gani katika upatanisho? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema abatizwe na Myahudi, apewe Pasaka na Myahudi, analea ndevu kubwa kama Myahudi. Sasa nilikuwa hata nauliza mambo ya ndevu na mambo ya imani yanawezekana kwa njia gani?
Asante. Swali nzuri sana.
Thank you.
Asante, God bless you. Anasema watu wanazingira mdomo na mandevu.
Tamaduni.
Auliza swali nzuri sana. Mwalimu, maliza pointi yako.
Napiga luku. Kwa hivyo kile kiambaza kilipobomoka, sisi sasa tukawa ni miundo msingi wa hekalu lenyewe. Kwa hivyo sisi sasa tukawa ndio mwili wa kujenga ile hekalu, ndio tukawa
Mwalimu, nichukue simu nyingine alafu tuendelee.
nafikiria hayuko.
Anasema imekatika. Endelea mwalimu.
Naam. Kwa hivyo sisi tunapopatanishwa na Kristo hatuhitaji tena ruhusa ya kumfikia huyu Yesu.
Kweli.
Sasa sisi wenyewe ndio hekalu, miili yetu, Biblia inasema miili yetu ndio hekalu takatifu.
Hekalu la Mungu takatifu.
Kile kiambaza kimeondoka. Kwa hivyo mimi na ndugu yangu ninapomwangalia kama kiumbe cha Mungu na kama ndugu yangu, sinamuona kama watu ambao tumenunuliwa na damu ya Kristo, pasi na kuangalia kabila lake, tabaka lake na jinsia yake.
Aha.
Naam.
Mwalimu, nataka mlijibu swali la ndugu yetu John kutoka Njabini.
Njambini.
Mwalimu, nafikiri lisome swali.
Swali lake ni kwamba Myahudi ama Uyahudi una sehemu gani katika upatanisho? Maana leo hii kuna vitu vingi watu wanavyofanya ambavyo vinawiana na Wayahudi. Kwa mfano ubatizo au Pasaka au hata ndevu. Nafikiri pengine ni kwamba kuna vitu vinakaa mila vya Wayahudi Ambavyo tumevibeba na kuviga. Pengine mchungaji.
Nafikiri siri hakuna vitu vya Wayahudi saizi. Saizi siri ni kujuana, tupate simu.
Nikubali tu mwalimu nichukue simu alafu mtaendelea kujibu swali.
Pate simu.
Hello, Hope Channel Kenya, hello.
Hello?
Habari ya jioni.
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary Clement.
Clement, unatupigia kutoka wapi?
Natoka kutoka Nyandiwa.
Ndiwa.
Nyandiwa.
Nyandiwa Suba South.
Oh, uko Suba South. Haya, swali lako mtu wetu.
Swali langu ilikuwa nilisikia kama walimu wanasema eti Paulo alikuwa anazungumza kwa yaani kama hana nguvu, lakini tukiangalia historia yake tunajua kama alikuwa wakati wa kwanza alikuwa na anatesa wa Kristo.
Ndio.
Sasa wakati huo hakuwa na nguvu ya kusema.
Asante, swali lako nzuri. Asante sana. Nafikiri mwalimu anashindwa, mnasemaje Paulo?
Yeah.
Mwalimu endelea na
Yeah, na nafikiri hatuna vitu vya Kiyahudi na havina sehemu vitu vya Kiyahudi katika upatanisho. Siri ni ujuane na Myahudi wa kweli, kwa sababu kuna Wayahudi wale wa uongo, lakini Yesu ndiye Myahudi wa ukweli. Ukishajuana na Myahudi wa ukweli, upatanisho unakuwa rahisi.
Amen.
Maana huwezi patanisha wengine kama wewe mwenyewe hamjapatana na Yesu Kristo.
Naam.
Unaona eh? Sasa hizi vitu zingine ni Yesu tu ametupatia tu ya kutusaidia ili tuweze kuwa na hiyo kuelewa msalaba, kama ubatizo, kama amri zake.
Mhm.
Hatuokolewi na hizo vitu.
Kweli.
Mm.
Hizo vitu hata hazitupatanishi na Yesu, ni vile ni mifano ya kile Yesu alifanya msalabani. Unaona?
Asante.
Yeah.
Najua Myahudi si Myahudi kwa nje.
Naam.
Myahudi, Uyahudi ulikuwa wa kiroho. Hata tohara haikuwa ya kimwili.
Haikuwa ile ya kimwili. Nafikiri Agano Jipya jimeweka vizuri, ni ile ule utaili wa kiroho.
Ningemwambia tu John asome kitabu cha Warumi 2 mstari wa 28 na 29.
Naam.
Warumi 2:28 29, alafu pia soma Warumi 9 mstari wa 6.
Bila shaka.
Na pia unaweza ongeza Wagalatia 3:29.
Mm.
Ama Wagalatia 3 kuanzia 27 mpaka 29. Walimu tuchukue simu. Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina ni Ruben Maina.
Ruben.
Swali langu ni
Aha.
The Seven Things That the Lord Hates zinakuwaga kitabu gani?
The seven things that God hates zinakuanga kitabu gani? Asante, tutakujibu. Unapiga kutoka wapi Ruben? Aya, Ruben anatoka. Nafikiri ni sauti ya mtoto, nimefurahi sana. Tujasikia mtoto akitupigia simu.
Iko sawa sawa.
Wonderful.
Matumizi mazuri ya simu ndio.
Aha, na walimu nafikiri
Kuna ile swali lingine
kulikuwa swali la pili mwalimu ambalo lilikuwa
Naam.
lilikuwa linasema la
limeulizwa.
Nafikiri swali la pili limetoka maeneo ya Suba kutoka kwa Clement.
Suba.
Clement anajiuliza huyu Paulo ambao sasa tunasema anazungumza kinyonge nyonge. Maana kwa tumenukuu kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wake wa 9.
9 ndio.
Alafu anamwangalia huyu Paulo Sauli ambao mnazungumza naye, anamwangalia vile ambavyo ndiye ametoa idhini Stefano kuuawa.
Ndiye anapanga watu wafe.
Mm.
He does not get how.
Mwalimu Tito ujitayarishe kujinasua.
Sawa.
Hello Hope Channel Kenya.
Mm.
Halo, halo, ndugu mtangazaji,
Hello.
Umerudi.
naongea nikiwa Kuseni kwa Maseno.
Unaongea ukiwa Maseno, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ruben Mlima.
Ruben, eh?
Kuna swali pia nilikuwa nauliza hivi, mbona ile unapata mtu labda alikuwa ni mlevi sana, anajipata kama ako juu ya madhabahu sasa anaeneza injili ya Bwana, alipataje wokovu ndipo sasa anajiita yeye ni mwokozi?
Asante. Nafikiri umeulizwa swali ndani ya mada. Hilo swali limevaa suti. Asante sana. Swali nzuri hilo. Mtu ameelewa kitu ambacho ulikuwa mnajibu swali la Tito.
Hilo unajua, huu ni ushuhuda wa Paulo. Kwa hivyo sisi tumesema ni Paulo mwenyewe anasema, nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu. Maana wasema nyaraka zake ni nzito, tena hodari.
Hivyo ndio walikuwa wanasema.
Naam, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni mdhaifu na maneno yake si kitu. Kwa hivyo Paulo mwenyewe, wana wa Korintho, ni kama Paulo akienda kuhubiri, wanalinganisha nyaraka zake na mtu anaohubiri ni watu wawili tofauti. Wanasema anayehubiri na nyaraka, maana nyaraka zake ni kali, lakini haki yako mwenyewe ni mdhaifu na maneno yake si nini? Si kitu. Lakini ukumbuke vile vile anapoenda kuua watu kule, hatumii ukali wa maneno, anatumia ukali wa upanga. Kwa hivyo kuna tofauti.
Mwalimu, kuna kitu alafu pia nataka uongeze. Unajua kuna ujumbe wa kimya na ujumbe wa mdomo.
Naam.
Yeah.
Hope Channel Kenya, hello.
Halo, mzuri stati.
Habari ya jioni.
Iko njema sana.
Nani huyo?
Adamu
Adamu kutoka Kirinyaga.
Kirinyaga pale.
Unajua sasa lazima urudie rudie tu.
Hapo hapo.
Endelea.
Sasa mwalimu pale mchungaji akataja neno likanijia kwa kichwa kama msumari ya kwamba ni kweli katika wakati mwingine tunapoenda kutatua maneno, tutatue maneno tukaonekana sisi. Tuwezi kuweka kila kitu hata kingawa kiko namna gani, tusipendelee upande huu ama upande huu mwingine, bali tutatue Yesu aonekane.
Kweli.
Manake niliona kwa wakati mwingine tukifanya hii mambo na Herod na nini na afya vinaleta mambo, ikawa ya kwamba hata kutoa ile saka ya miraa ni sawa. Sasa nikaona tunaelekea kwa bangi.
Aha.
Sasa sijui namna gani na vitu vingine ambavyo watu wanafanya mpaka kahawa, watu wakasema iko sawa. Tukaulizana Yesu kama atapita sokoni akuta miraa ikiuzwa, atasema ni sawa, nyinyi zenu mleta sadaka.
Hatari sana.
Sasa nikaona katika hili ni vizuri tunapotatua mambo tuone vile tunafanya kama Yesu anaweza fanya namna hiyo. Asante mwalimu.
Asante sana Adamu, salimia watu wa Kirinyaga.
Sawa.
Sasa nafikiri kulikuwa na swali lingine lililofuata lile la rafiki yetu kutoka Suba.
Nafikiri kutoka Suba nafikiri imejibika.
Imejibika ile.
Kwa hiyo
Kuna kitu kwa hilo jambo nilikuwa namuuliza.
Kuna kitu hapa, kuna karama tofauti tofauti. In fact, kuna mtu anapohubiri na anapofundisha ni tofauti.
Tofauti.
Naam.
Kweli.
Na kuna mtu ameandika kitabu unaitwa Ujumbe wa Kimya.
Naam.
Yeye mwenyewe akikuja kueleza hiyo maneno hawezi.
Mawili.
Lakini ukisoma kitabu chake kinakuvuta, kiko na uwezo kuliko akiongea maneno haya.
Naam.
Nafikiri ni karama na ndio Paulo alikuwa nayo.
Naam.
Ndugu yangu kutoka kule Suba aelewe kwamba karama ya Paulo ile ambayo alikuwa na uwezo sana ni kuandika ikilinganishwa na kuhubiri kwa mdomo.
Mm. Naam.
Nafikiri ndio hao Wakorintho waliona.
Nilikuwa nauliza pastor pia, siku hizi pia kuna ujumbe wa kimya wa vitabu ambao unaweza enda mbali kuliko
Yeah. Kuliko wahubiri. Na hata imetabiriwa. Nashukuru kwa wale wainjilisti wetu, tafadhali, ni kazi muhimu sana, manake hata imetabiriwa ndio itakayomaliza kazi, kwa sababu kuna mahali mhubiri huyu Tito na wewe hamwezi fika, lakini kitabu kitaweka.
Hatuwezi fika.
Na kuna vile pia kitabu kimewekwa hiyo maneno, hata ukijikaza miezi mitatu hauwezi ukaweka hivyo. No, huo ni kweli bayana. Yeah.
Asante mwalimu, swali lingine.
Mwalimu, ninaomba ni mjibu bwana mdogo anaitwa Ruben Maina. Ruben Maina, uliuliza swali ya kwamba ni kitabu gani kinazungumza kuhusu vitu
Mm.
Oh yeah.
sita ambavyo Mungu anavichukia.
Naam.
Ruben, ni kitabu cha Mithali sura yake ya 6 mstari wake wa 16 ambao unasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam ni vitu saba vilivyo machukizo kwake.
Naam.
Kwake.
Mm.
Mithali 6:16. Natumai bwana mdogo Ruben, fungu lako ukiliangalia ndilo hilo.
Atajipeleka pale.
Kisha sasa kuna Ruben, maruben wawili hao.
Ruben mzima
Okay.
Huyu Ruben ametoka sasa huyu si bwana mdogo.
sasa.
Mm.
Huyu sasa ametoka Maseno. Anaangalia inawezekana vipi, inakuaje ya kwamba yule mlevi chakari basi ndio yuko kwenye madhabahu sasa ndiye anahubiri kabisa. Inawezekana vipi?
Waswahili wanasema inamkinikanaje?
Nafikiri bwana Ruben kutoka Maseno, mambo ni mawili. Nikianza tu kusema tulikwisha kunukuu kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17.
Mm.
Inasema kwamba basi mtu anapokuwa ndani yake Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Tazama, ya kale yamekwisha, mambo yamekuwa mapya.
Unapokuwa na Bwana tofauti sasa, ulipokuwa unaongozwa na tamaa ya mwili, sasa Kristo anaposhika hatamu na usukani katika maisha yako, anakuongoza katika maisha sawa.
Mm.
Wafilipi 2:13 inasema kwamba sasa yeye anasababisha wewe kujua yaliyo mapenzi yake na kukupatia nguvu kufanya.
Mm.
Mwisho wa Filipi 4:13, sasa utaweza mambo yote kwake yeye akutiaye nguvu.
Mm. Wow.
Nguvu, naam.
Sasa si wewe tena.
Sio tena.
Si wewe. Unajua tumeona watu wengi wa walimu wakibadilika. Sasa wacha tusiende mbali. Tumejiona tukibadilika.
Hata sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Kuna mahali tumetoka.
Kuna acha nichukue simu mwalimu. Hello Hope Channel Kenya.
Halo,
Hello, habari ya jioni.
mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Eunice Njeri au Mama Sisi.
Unapiga kutoka wapi Eunice? Unapiga kutoka wapi?
Halo. Eh?
Unapiga kutoka wapi?
Loitoto.
Ala, haya tuulize swali sasa.
Hapa nilikuwa nataka kusema ya kwamba Paulo anasema ya kwamba sasa tutamfikia Mungu kulingana na vile tumeweza kuungana pamoja na Yesu Kristo.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Na hapa ninaona ametumia habari ya mjengo, vile mjengo unaunganishwa.
Mm. Mm.
Sasa explain hiyo mjengo vile unaunganishwa katika hali ya hiyo hekalu ametumia kama kielelezo ya kuwa kushikamana.
Mm. Asante sana. Salimia watu wa Loitoktok. Mwalimu, nafikiri swali hilo nzuri. Ulikuwa unajibu
Kwa tumemalizana na kumjibu Bwana Ruben kuhusu mlevi ambaye sasa amefikia mbinguni.
kwa swali hilo. Unajua lazima ieleweke walimu kwamba Mungu ndiye anabadilisha. Na mabadiliko ya Mwenyezi Mungu hata vinywa vya watu haviwezi taja. Yaani ni kitu haiwezi eleweka hata kwa akili ya mtu.
Hata aliyebadilika.
Hata sisi wenyewe tukiangalia vile tunahubiri huku nje Tito. Saa zingine unaona mtu mwenye umeenda kubatizwa unashindwa, hapa kuliendaje? Kuna nguvu ambayo hatuwezi elezea.
Alafu vile vile unajua Mungu alipokuja kuumba mwanadamu kulikuwa na material available ambao ni dhahabu.
Mm.
Hakutumia hiyo dhahabu, alitumia mavumbi ili aweke utukufu ndani ya mavumbi.
Mm-mm. Mm. Mm.
Ndio hata malaika wakiangalia vumbi ambayo ina sura ya Mungu inakuwa ndiyo maajabu ya Injili.
Nichukue simu mwalimu. Hello Hope Channel Kenya.
Hello Channel.
Habari ya jioni.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mnaongea na Hilary Mbea kutoka Mombasa.
Hilary, endelea.
Na nashukuru kwanza kwa ajili ya Mungu kutuwezesha tumeweza kuonana hewani.
Amina.
Changizo langu ambalo nataka kuchangia ni kwamba kuna vitu vitatu ambavyo nimeona vya maajabu katika maisha ama vitu ambavyo ni vya kushangaza.
Mm. Mm. Ndio.
Kitu cha kwanza, kumbe kanisa inaunganisha si tajiri na si maskini, wote wanakuwa ndani ya kanisa.
Mm. Mm. Kweli.
Alafu kitu cha pili ambacho pia kimetuleta sisi wanadamu pamoja ni kwamba utakuta ni gereza.
Mm. Mm.
Leo hii ukienda gerezani hakuna mgawanyiko. Kama wewe una gari lako ama una pesa zako kule nje, lakini ukifika ndani utakuta kwamba nyote kama ni kupanga foleni, tajiri anapanga foleni, maskini anapanga foleni.
Mm. Mm. Bila viatu.
Kitu kingine pia ambacho nimekuja kuona kwamba hakina mgawanyiko ni kaburi.
Mm.
Wakati ambapo mtu anapokuwa ameaga, hiyo shimo atakayozikwa maiti nini maskini ndio hiyo shimo atakayozikwa tajiri.
Mm.
Sasa hivi ina maana tayari kile ambacho Yesu alichokifanya katika maisha ya mwanadamu ndio kile ambacho Paulo alikuwa anasisitiza kabisa, maana alikumbana sana na vita vya mgawanyiko, especially wakati ule alipokuwa ameenda kuhubiria watu wa mataifa, na aliporudi kwa wanafunzi wakiongozwa na Petro akasema hapana, lazima utafanya tamaduni fulani ndio uje uketi na wazee, mpaka sijui akanyoa nywele ama sijui akafanya vipi.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm. Kweli. Mm.
Lakini alihubiri sana akisisitiza huo mgawanyiko kwamba ndani ya Kristo wale wote hakuna Myunani, hakuna Myahudi, sote tumefungwa ndani ya Yesu Kristo.
Asante. Asante Hilary, God bless you.
Shukran, Mungu atubariki sote.
Nawe pia asante. Mwalimu, kulikuwa na swali nafikiri.
Mwalimu,
Hiyo simu nafikiri ya mwisho. Sasa tuendelee kujibu maswali.
Adamu ana matatizo ya kwamba kuna mafundisho tunayofundisha ambayo ni tata.
Mm.
Kiasi kwamba sasa nauliza, baada ya mafundisho mengine unabaki ukishangaa, hivi Yesu akipitia kwenye hiyo soko mliokuwa mnazungumzia anaweza kanunua vinavyouzwa, au pengine mapato yaliyotokana na hayo mambo mliyosema yana unajisi yanastahiki kuletwa kanisani?
Hatari sana.
Nafikiri ni mahubiri, mafundisho yale tuko nayo.
Mwalimu, unajua wewe unatoka huko kwenye kuna hivi vitu.
Mimi najua ni hata wakati unapoulizwa hesabu na mwalimu auanzangi na jibu,
Method.
unaonyesha vile umefanya hii tayariza mwalimu akufuate mpaka
Tayarisha mwalimu kwanza.
Kwa jibu.
kwa jibu. Lakini kuna wahubiri wengine wetu tunaanza na majibu na sasa tunapoteza watu.
Hakuna method, hakuna bonus.
Sisi hatusemi watu wakunywe pombe ama watumie kahawa ama majani, lakini na wewe ukianza na hiyo umeharibu.
Kweli.
Umpati.
Anza na msalaba kwanza. Wacha mtu ajue Yesu ndiye alimuumba, Yesu alimuokoa. Hata akiwa anatumia hizo vitu tu kwanza, weke Yesu kabisa haeleweke. Akishaelewa msalaba na Yesu ndiye alimuumba na apendi hivyo vitu, ile kukataa hizo vitu itakuwa
Rahisi.
Rahisi.
natural. Lakini ukianza na sasa kukemea, na ndio unaona kwa crusade zetu nafikiri saa hizi tumebadilisha.
Siku hizo tulitubu.
Tukienda sasa ile mambo ya kuvamia watu na majani na nini, nafikiri tumepunguza ili sasa tuanzishe Yesu kwanza.
Naam.
Yesu akishaeleweka, hiyo vitu vingine itakuwa rahisi.
Yesu anasema nitakapoinuliwa nitawavuta
Ninua.
Nitawavuta.
Ndio hiyo.
wote kwangu.
3:14 Yohana.
Naam. Sasa
Amina.
Lakini wewe
ni sisi tuinue Yesu.
Yeah.
ukiwavuta wewe mwenyewe, sasa haitavuta mtu.
Tukiinua majani na soya itakuwa ni mtihani. Naam.
Masoya haikuenda, soya haikuenda kwa msalaba.
Haikuenda kwa msalaba, ni Yesu.
Tuinue msalaba kwanza.
Naam.
Alafu
Lakini kuna kitu alisema kwa hilo swali pia. Nafikiri kuna akichangia pia alikuwa anasema tunaweza toa hii vitu zitakubalika kama nini. Ndio maana nafikiri kulingana na majibu ya pastor kwamba utakapojua Kristo atakufunza ni nini utaleta kanisani.
Hapo.
Naam.
Utakapojua Kristo atakufunza kuvaa na kula.
Naam.
Kristo ndani kwanza, alafu sasa
Wewe aingie kwanza.
Asante.
Usiingize mavazi kwanza. Vita ile vitu kwanza vitakuwa kubwa zaidi. Wacha tuhakikishe Yesu aingie kwanza, alafu akishaingia then sasa itakuwa sawa. Manake pasipokuwa na Yesu hautasaidia mlevi. Pasipokuwa na Yesu hata mwizi mwenyewe utamhubiria. Wacha sisi wenyewe tuwe huyo Yesu, tumuinue Yesu na kila kitu itakuwa sawa.
Naam.
Mwalimu, sijui nisome swali hili la mwisho pengine alafu tuangalie hizo zingine.
Naam.
Njeri kutoka Loitoktok anauliza swali ambalo msingi wake ni Waefeso 2:18
Oh yeah.
Naam.
ya kwamba sasa tumemkaribia Mungu. Sasa hoja lake ilikuwa ni kwamba Paulo ametoa taswira la jengo ambalo pia mwalimu amezungumzia katika kuzungumza pale ya kwamba hata katika kujengwa kwa hekalu mawe yalitumika na ni mawe yaliyotolewa kwenye matimbo na kuletwa hekaluni moja kwa moja.
Ndio.
Hivi sisi pia ni sehemu katika hekalu.
Walimu, tujue tumebaki dakika 4 tu.
Asante. Ya kwamba sisi tu sasa mawe, sisi ni mawe yaliyo hai.
Na tuna maswali mengine hapa.
Kwa hiyo kando na yale mawe ambayo hayana uhai, sasa sisi ni mawe yaliyo hai na sisi ni kanisa ambalo lina uhai. Kwa hiyo ushirikiano ya mawe ukiweka pamoja na simiti na saruji, then you have a building. Sisi na uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu na ushirika tulio nao tunaimarisha kanisa kwa pamoja.
Inakuwa mwili wa Yesu.
Tunakuwa mwili wa Yesu.
Na vile vile tumetolewa matimboni kwa neno la Mungu sasa. Kwa hivyo sisi tunapojenga mwili wa Kristo na hekalu la Kristo, tujenge katika neno lake.
Asante.
Amina. Kelvin Simoto anasema kama mtu amekukosea na ni Mkristo mwenzako, alafu anakuambia usimuongeleshe na mnashiriki kanisa moja, ni vizuri kumuongelesha hata ingawa wewe ulimsamehe?
Hata haina shida. Hata Yesu ametuokoa na hatulazimishi. Kama wewe umejitoa kusamea mtu na amekataa, wewe msamee na wewe sasa baki
Msamehe tu.
Haijalishi.
kwa Yesu Kristo. Hata Yesu alazimishi watu kuokoka. Yeah. Otherwise angekuja na hizi Mariam, fanya part yako.
Wewe fanya pati yako.
Hiyo ingine achia Mungu.
Naam.
Nafikiri hiyo imeeleweka.
Charles Kasera anasema Hope TV, I'm being blessed from Kindani.
Amen.
Nani Patrick Kamau nawafuatilia. Nani mwingine? Patrick Kamau pia amesema swali, je, wale watu wa mataifa ambao walikuwako kabla ya Yesu hajafa msalaba, hatima yao ipi?
Nafikiri mmeelewa. Kumbuka walikuwa mataifa hadi kifo chao. Nafikiri Warumi 2.
Ndio.
Hebu usome. Warumi 2 anza 14.
2:14 inasoma kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, na hao wasio na sheria wamekuwa na sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Endelea.
Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia, na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki na kuwatetea. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu kwa Yesu Kristo.
Asante. Nafikiri imeeleweka.
Hiyo imeeleweka.
Ukianza 12 anaonyesha wazi kwamba mtu ambaye kuna watu ambao hawajawahi sikia, hawakuwa wamewahi sikia sheria, lakini waliishi kana kwamba wana sheria.
Ndiyo.
Kuna watu zamani za babu zetu ungewaambia hata sisi si tulikuwa kama mataifa hatukuwa tunajua hii kitu.
Kweli.
Lakini ungeambia mtu auwe mtu akwambia ni makosa. Aibe ni makosa, na hakukuwa na sheria.
Hata tusiende mbali.
Dhamiri.
Hata saizi kuna ndugu zetu Wahindi. Hawaendi kanisani, lakini ni ngumu kupata muhindi njera. Na hajahubiriwa usiibe.
Hakuna aliyepiga mtu ngeta.
Hakuna amepiga mtu ngeta. Sisi tumeenda makanisani kwanza ndio hatari. So mataifa Mungu ako na njia ya kuwahubiria.
Asante. Tracy Sali anasema Happy Sabbath, naomba siku moja mtufundishe kuhusu vyakula, mbarikiwe. Nafikiri pia saa yetu nafikiri umeisha. Kevin nafikiri tumejibu swali lake. Lame Kirwa, what is remedy for these classes evolving from our church? Alafu Gabriel Naibea anasema tafadhali tupe tofauti vizuri kati ya kanisa na hekalu takatifu. Nafikiri kwa hayo tu. Sasa nafikiri swali la Lamek kwamba what is the remedy for these classes, ili tutoe tofauti. Nafikiri mwalimu ulijibu ile swali vizuri.
Nilijibu.
Ni kwamba sisi tumkubali Kristo kwanza.
Mwanzo.
Tukimkubali Kristo utaelewa kwamba tabaka yako haina maana, masomo yako haina maana, ni Kristo ndiye ana maana.
Ukiwa sawa na Mungu, hizi tabaka hivi
Wafilipi 3:8.
Alafu sisi sote tukimkubali Kristo tutakutanika ndani ya Kristo na tutakuwa sawa.
zitaingiana. Ndio hapo.
Alafu swali hili tofauti ya kanisa na hekalu, tumesema kanisa ni watu, hekalu ni jengo.
Ni jengo.
Jengo. Kanisa ni mkusanyiko wa watu, hekalu ni jengo.
Umeeleweka.
Mwalimu Tito, tufungie kwa ombi.
Tunaomba. Mtakatifu Mungu wetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa zawadi ya uhai na asante kwa sababu umetupatia nafasi nyingine ili tuweze kukaribia kiti chako cha enzi kuliko vile ilivyokuwa jana. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya yale ambayo umeturuhusu tuweze kuyasema masikioni mwa wana na binti zako. Upatanisho ambao uliotupa, tupatie nguvu hata sisi tukaweza kuwa wapatanishi. Hata runinga hii Hope Channel izidi kuitumia kama kipatanishi kwa watu ambao wasiokujua. Kila mwalimu aliyechangia na kila msikilizaji aliyesikia na wale ambao watakaosikiza na kutazama mtandaoni, uweze kuwabariki na neno hili ili hata hao waweze kupatanishwa nawe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Asanteni walimu.
Asante.
Mtazamaji pia tunakushukuru kwa kuwa nasi na kutusikiza. Tunaomba kwamba maneno tuliyoyasema ama Mungu aliyosema kupitia kwetu yapate nafasi katika moyo wako na yawe ya manufaa katika maisha yako ya Ukristo. Walimu, sisi tunafunga jamvi, lakini mtazamaji usiende mbali, bado tuna kipindi cha sifa na wanakwaya ama waimbaji watakao kuja. Walimu watangaze.
Young Couples kutoka Coast Central Church Mombasa.
CCC.
CCC.
Asante.
Ni kanisa ya malezi kwangu.
Nafikiri kanisa lako langu lilikuwa jirani, Ziwani.
Ziwani.
Lilitoka huko kwenu. Asante mtazamaji, hatuna la ziada sisi. Mungu akubariki.
Amina.